Ni matumaini yangu hujambo na karibu tena katika madarasa yetu haya ya kufundishana masuala mazima ya urembo. Hivi leo na mwanafunzi wangu ama mjasiriamali ambaye anafundisha jinsi ya kuweza kutengeneza scrub. Scrub yenye faida, scrub ambayo inasaidia kuweza kung'arisha ngozi na kuondoa takataka zote ndani ya uso wa mwanamama au mwanamume. Hakika mwanafunzi huyu ama mjasiriamali huyu nilipomfundisha amejifunza mambo mengi, amejifunza mambo mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine yamemsaidia kuondoka akiwa anaelewa hakika ya kwamba kile ambacho amekisoma hakika kimemletea faida kubwa kweli kweli. Yamkini nawe unatamani kujifunza jinsi ya kuweza kutengeneza scrub, karibu sana tukufundishe. Tunatengeneza scrub kwa viwango vizuri kweli kweli. Ni scrub ambayo imekuwa na matokeo kweli kweli. Huyu ni mjasiriamali ambaye nilienda nyumbani kwake. Aliniona kwenye mtandao kama jinsi ambayo wewe unanisikiliza. Baada hapo nikaelekea nyumbani kwake, nikaenda kumfundisha na matokeo yake ni haya. Sasa utaangalia baadaye jinsi gani aliweza kutengeneza. Ametengeneza mwenyewe kwa mikono yake baada ya kumpa formula na kuweza kutengeneza scrub kama jinsi unavyoona. Ni scrub moja nzuri kweli kweli, scrub ambayo inafanya vizuri sana katika ngozi ya mwanadamu. Hakika naye baada ya kuweza kufundisha alisema ya kwamba hakuamini kile ambacho nilimwelekeza, kwani miaka mingi sana ametamani kujifunza lakini hakufanikiwa. Kama jinsi unavyomuona sasa hivi hapa, hapo utamuona jinsi nilivyomwelekeza hatua moja baada ya nyingine. Hapa sasa anaweka kahawa yake kwenye beseni tayari kabisa kwa kuanza maandalizi yake ya kuweza kutengeneza scrub yake nzuri. Hii ni scrub ya kahawa. Niambie, unatamani nikufundishe scrub ya aina gani? Wewe sema scrub unayotaka ufundishwe, nitakuelekeza. Huyu amechagua scrub ya kahawa na hapa namwelekeza scrub ya kahawa. Kama unavyoona hapa, hii ni kahawa, hii ni kahawa. Anachanganya kwenye beseni tayari kabisa kwa kuweza kutengeneza scrub yake hii ya kahawa. Kama unavyomuona hapa kwenye picha, mpenzi mtazamaji, ni kwamba anachanganya sasa. Hapa anaanza kuchanganya kahawa yake hii tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kutengeneza scrub yake nzuri kweli kweli. Unavyomuona hapa sasa anachanganya unga wa kahawa. Wengi wanapenda sana scrub ya kahawa. Kwa sababu gani? Imekuwa na matokeo mazuri kweli kweli. Wapo ambao kahawa huwa haiwakubali, ila asilimia kubwa wengi kahawa inafanya vizuri kweli kweli. Kahawa hii inaondoa madoa kwenye uso. Kahawa hii inaofanya ngozi ionekane kuwa iko smooth. Yaani maana yake kwamba ni nyororo kweli kweli. Kama unavyomwona hapa sasa, anachanganya unga tayari kabisa kwa darasa la kuweza kutengeneza scrub yake moja, scrub matata. Yamkini unatamani tukufundishe jinsi ya kuweza kutengeneza scrub yako hii. Tutafute kwa 0755 240 136. Tutafute kwa 0755 240 136. Tutakufundisha scrub unayotaka wewe ufundishwe scrub ya aina gani. Tayari tunaona hapa anaanza kuchanganya malighafi zingine ili kuweza kutengeneza scrub yake nzuri kweli kweli. Hakika ni scrub moja nzuri kweli kweli, scrub ambayo ina matokeo mazuri kwa yule anaanza kutumia. Yamkini unatamani na ujifunze jinsi ya kuweza kutengeneza scrub hii nzuri sana. Tutafute kwa 0755 240 136. Tutafute kwa 0755 240 136. Angalia jinsi anavyotumia vifaa kwa ajili ya kuweza kupima scrub yake hii nzuri sana, scrub ambayo ina matokeo mazuri sana kwa kila atakayetumia. Njoo tukufundishe jinsi ya kuweza kutengeneza scrub. Usiangalie namna gani umechelewa kuweza kutengeneza scrub. Niseme tu ya kwamba bado hujachelewa. Njoo tukuelekeze jinsi ya kuweza kutengeneza scrub ambayo ina matokeo mazuri sana katika ngozi ya mwanadamu. Huyu ni mjasiriamali ambaye amesema hapana, ngoja nimtafute Mwalimu Gevi.
Anielekeze jinsi gani ya kuweza kutengeneza scrub moja nzuri kweli kweli. Na hapa nimemwelekeza anatengeneza mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe, kwa maana hata Mungu amesema kwamba mtabarikiwa kwa kazi ya mikono yenu. Huyu anatumia mikono yake ili abarikiwe. Hapa nimemwelekeza jinsi gani ya kuweza kutengeneza. Unaona, na anajituma kweli kweli, dada watu anajituma kweli kweli kama mnavyoona hapa. Anakoroga, anafurahi kweli kweli namna gani ambavyo nimemwelekeza kutengeneza scrub hii nzuri kweli kweli. Kama unavyoiona hapa, ni scrub moja nzito na nzito nzito, ina povu la kutosha. Sasa utaona jinsi gani unapenda ufundishwe scrub. Sasa yamkini, kabla sijaendelea mambo mengine, hebu msikilize mwenyewe anavyoelezea jinsi alivyoweza kutengeneza scrub hii na amepata faida gani. Karibu sana umsikilize.
Jamani, mnavyoona hapa ni kwenye somo la kujifunza namna ya kutengeneza scrub, coffee scrub, scrub ya kahawa, scrub moja nzuri sana kama mnavyoona uzito wake, povu lake linaonekana, hata ukivuruga hivi inaonekana kabisa povu. Hii scrub ina ingredients zote, vitu vyote ambavyo ni vya asili, manake ni natural scrub, manake ni scrub ya asili ambayo anaweza kaitumia mtu yoyote, ngozi yoyote. Ngozi yako wewe ina mafuta, ngozi yako wewe ni kavu, ngozi yako wewe ni sensitive kwa vitu. Kuna watu wengine akipaka kitu fulani ngozi yake inaharibika, lakini hii ngozi kwa sababu tumetumia natural ingredient, vitu vile vya asili vile, kwa hiyo mtu yoyote, ngozi ya aina yoyote inafanya kazi, kwa sababu tumejaribu. Baada ya somo hili tumejaribu. Nina rafiki yangu hapa waga akitumia vitu vingine akivigusa waga vinamletea madhara, lakini ametumia hii scrub baada tu ya kufundishwa na mwalimu hapa, tumejaribishia, lakini hamna mtu yoyote iliyomletea madhara. Kwa hiyo kumaanisha hii scrub tuliojifunza kwa leo hii inaweza kutumika kwa mtu yoyote, ngozi yoyote. Karibuni mjifunze. Mwalimu wetu kama mnavyomuona, tumefurahia somo kwa sababu anafundisha kwa moyo mmoja. Unajua, mtu akikufundisha kwa moyo mmoja unaelewa, hata wewe unayejifunza anakupa uhuru wa kuuliza maswali. Unaweza ukauliza swali ukajifunza kila kitu anachokijua anakupa wewe, na ambacho unaweza ukamshauri anakichukua na anakuambia je, ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo ubora wa mwanafunzi unatokana na ufundishaji wa mwalimu. Kwa hiyo ili na wewe uwe mwalimu wa wanafunzi wengine, inabidi mwalimu wako wewe awe mzuri, ili na wewe uwe mwanafunzi ambaye anakuja kuwa mwalimu kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo namshukuru sana mwalimu, somo lake nimelielewa, nimelipenda kwa sababu nimejifunza mengi kupitia yeye. Kama mnavyoona, majibu mnayaona hata nyinyi kwenye hii video. Mtu hawezi kuamini kama ni siku yangu ya kwanza kutengeneza hii scrub, kwa sababu nimeijaribishia, nimeona matokeo, japokuwa matokeo huwa ni hauwezi kupata kwa siku moja, lakini mabadiliko nimeyaona katika ngozi yangu. Kwa hiyo nawahamasisha, chagua mwalimu sahihi. Karibuni kwa Mwalimu Gevi. Mwalimu Gevi ni chaguo la wanafunzi wote wanaotaka kujifunza natural and artificial products. Bidhaa zote zinapatikana, sio scrub tu, ni bidhaa mbalimbali anatengeneza. Nimefurahia, nilikuwa na mpango wa kujifunza bidhaa moja, ila kutokana na ubora niliouona kupitia kwake, nitajifunza bidhaa mbalimbali kutoka Gevi Products. Jamani, karibuni sana kuwa wanafunzi wa Gevi.
Asante sana. Kama tunavyoona hapa, kwa kweli ni scrub moja nzuri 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 nzuri, hakika ni nzito kweli kweli. Msikilizaji na mtazamaji, yamkini nao natamani kuweza kujifunza, nitafute kwa 0755 240 136, nitafute Kwa 0755 240 136. Ni skrabu moja nzuri, skrabu moja matata, hakika utafurahi na hutajutia fedha yako utakayoitoa. Tutafute kwa 0755 240 136. Gevi, tupo kwa ajili yako.